Mimi nimepigwa tano.
Ah, tano na tano na mtani, si ndio?
Wewe Yanga tangu lini akanipiga tano? Kama si Magumashi. Watu wake wale. Inonga leo yuko wapi?
Kanda zake FAR Rabat huko Morocco.
Tumecheza mechi na Yanga ile. Kajivunja vunja nganganya nganganya. Ah, ndio mchezaji wake Inonga yule. Niliyovunja kibubu mimi yule. Akaja hapa. Mimi nimevunja kibubu yule kumleta mimi.
Amekusaliti?
Ah. Sasa hata mtoto, kwani mtoto akinyea kiganja ya mkono unakata?
Hapana, tukate.
Kumbe nini?
Ah, kwa hiyo kumbe mmeondoa wachezaji wote ambao walikuwa wanaihujumu klabu ya Simba msimu uliopita, si ndivyo?
Tumesafisha store bwana.
Tumesafisha store. Mmeingiza mzigo mpya.
Sasa kumbe niangalia watoto ni mapafu wale.
Kina Ukijefa hao, si ndio?
Ongea wewe basi. Au hiyo tarehe 8 hapo sasa. Kwanza tarehe 3.
Tarehe 3 kwanza Simba Day.
Mwagilia moyo kama tumemwagilia huku sasa.
Ah, mnamwagilia moyo pale tarehe 3. Alafu tarehe 8.
Kwani wewe umeona leo suti zetu tayari tushazindua suti? Tumezindua suti maskini ya Mungu. Jezi zetu, jinsi yetu unaenda kununua jinsi yako. Uongo. Aka tarehe 3 unaenda kushaini una kimwali chako hapa. Sasa kumbe nini?
Bwana, wanasema jezi zenu sio nzuri.
Nani kasema huyo?
Siku ya mitandao wanasema jezi sio nzuri, si nini?
Nyoka nyoka mle. Hamna minyoka nyoka wala milangi rangi mle. Huyo mnafiki.
Jezi zenu nzuri. Wanasema tu.
Hakuna jezi kama ile sasa. Klabu yote Azamu sijui nani, Costi nani atoe. Na safari hii ligi ya safari hii Magumashi hamna. Kiongozi yoyote anaongoza timu, natakiwa ongeze timu hii moja tu, amiliki timu moja.
Kwa asiwepo mtu ana timu nyingi.
Hakuna.
Hakuna timu, kuna mtu ana timu nyingi.
Ukiingia mlango wa 1 pointi 3 unapokonywa msimu huu.
Msimu ubaya
ubwela. Ukitoa mguu unaweka mguu. Na ndio maana umeona kabisa hakuna mchezaji wetu aliosaini ukaona kwenye mtandao kasaini.
Kimya kimya.
Sasa waulize kasaini na nani? Kwa sababu wao kila ukisaini basi kumbe anachukua nyayo, anachukua nini? Hizo tumevuta sisi tushagundua. Mwanzo mwisho mpela mpela tu tunakimbiza.
Mnakimbizana nayo, hamuachi.
Sasa tutaangalia. Kamsajili Chama, si ndio?
Eh, Chama.
Anacheza wapi? Nyuma mbele?
Mbele.
Dube.
Mbele.
Huyo ulomsema wewe Baleke?
Mbele.
Huko nyuma kamwachana.
Si kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Dickson Job, kuna Yao Yao, kuna Boka, kuna watu wengine wengine.
Na wale watoto wa Simba na miaka midogo wale. Na hao mabeki wake hao. Yaani unaona sasa mbele nyuma unaacha wazi huko.
Ah, wale nyuma wameacha wazi wale.
Sasa kumbe kamsajili nani nyuma?
Hakuna, sijasikia.
Shughuli sasa tarehe 8 angalia.
Wewe ni mchaka mchaka chinja.
Mimi sisemi, nasongea nini mimi? Kwani tuongee na mate na kati Aka.
Simba nakubara.
Si ndio maana nimetoa hela yangu nimekuja huku jamani, maskini ya Mungu. Nimemwacha mama na mimi asubuhi.
Wacha wewe. 40,000 mwanangu tiketi haya. Jezi 45,000 unajua inauzwa. Umechoma laki leo hapa kwa Masiara.
Aya. Sasa unaongea nini?
Ukichanganya na msosi na kambi ya upinzani uliokuja nayo, umeunguza hela leo.
Hiyo ndio Simba sasa ujue hiyo. Mtu anapenda Simba kutokana na mahaba, kutoka ndani moyoni kwake.
Sasa mbona Kibu Denis anasumbua mpaka leo msemaji kama kwa mkali?
Ni utoto. Ukisikia mtoto ni mtoto.
Hapo Kibu Denis ni mtoto.
Ni mtoto. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu kila kitu umetimiziwa, shida yako ni Kwanza yule shukrani hana.
kucheza tu. Kibu Denis ana shukrani.
Hana shukrani yule.
Kafanyaje mpaka ana shukrani?
Yule aliambiwa mkimbizi yule. Simba kamuondoa utangu tangu na wote wana Simba wote. Tukasema huyu si mkimbizi, Mtanzania halali. TFF walimkataa. Lakini si wana Simba wote tukapiga kampeni hiyo. Huyu Mtanzania. Leo ndio mshahara wake. Aenda anakoenda.
Kwa hiyo nyinyi mnaridhia akiondoka?
Sasa kama mtoto ndio achoamua ufanye nini? Shukrani za punda si mateke. Fanya ufanyavyo.
Ndio mateke.
Shukrani ndio mateke hayo. Kwa sababu hajui hao watu wamempigania vipi. Yule mtoto tumempigania sisi ujue. Yule mtoto bwana huyu mchezaji wa nje, sisi ukasema huyu ni mtoto mzao hapa hapa nyumbani jamani. Na kweli wana Simba wote tukasimama. Leo ndio mshahara wa Kibu.
Inasemekana wananchi wanamtaka. Ulaya geresha tu.
Sasa kama wanataka wananchi, ushamuona Simba akachukua mchezaji Yanga akamleta huku?
Kwa miaka hii miwili sijaona.
Kisa nini?
Kisa nini?
Hatuwezi kuchukua uchafu.
Kwa hiyo nyinyi mko tayari Kibu atakwenda Yanga?
Kabisa kabisa. Ila sasa afuate sheria.
Ah, afuate utaratibu sasa. Alete maokoto sasa.
Basi. Si unamwona kama mtoto wa Coast huyo?
Nani? Lameck Lawi.
Anarukaruka sasa na maharage tu. Mwisho wa siku.
Mkataba wa kwanza tayari bado tayari. Nini? Kuna chenji zilizobakia muda bado. Hata mahali ukimwoa mwanamke yote zinaisha bwana. Ukishamwoa mwanamke mahali haishi.
Unapunguza punguza kidogo kidogo.
Yaani wale watarukaruka tu.
Lakini Lawi ni mchezaji wa Simba.
Kabisa mpaka kesho kutu.